Is hope, there is hope for Africa. Hope for Take a look at the cross. We find hope when all is lost. Look up, my friend. Look up, my friend. Tazama juu. There is hope for Africa.
Halo, habari, habari. Karibuni tena, karibuni tena. Ni fursa ya pekee kuwa nawe hapa popote ulipo katika bara lote hili na la Afrika na sehemu zote. Leo tunazungumzia juu ya jambo muhimu sana, la maalum sana. Linda moyo wako, linda moyo wako. Naamini kila mmoja anayenisikiliza anao moyo. Na mimi jina langu ni Daktari Chidi, na tumekuwa tukipitia baadhi ya mambo yanayohusiana na maisha, rangi za maisha ambayo yanatusaidia katika maisha. Mara ya kwanza tulizungumzia juu ya kisukari na uzito usio na kiasi, kuwa na unene uliopitiliza, unene kupita kiasi. Na hivyo kabla ya kuingilia swala la moyo, Mchungaji Finley alikuwa ananena nasi juu ya kile ambacho alikuwa anazungumzia jana. Napenda niseme hiki. Hebu nione kama kuna yeyote anatambua hili jengo. Hili ni kinara cha Uingereza. Mnapoona hizo rangi za rangi nyekundu,
880,000 ceramic poppies that were planted.
Haya ni maua 8,800 yaliyokuwa yamepandwa katika sherehe za miaka 100 tangu kuwepo kwa vita vya kwanza vya dunia. Hii nikiwakilisha waliokufa 800,800 waliokufa katika vita kuu ya kwanza. Akasema huyu rais wa Marekani akasema baada ya vita hii lazima tufanye utaratibu ambao utatuzuia kutoingia kwenye vita tena, na ndipo akatengeneza hii Umoja wa Mataifa katika ile hatua ya kwanza ya jumuiya ya shirikisho la kimataifa. Na hivyo hakuweza kushawishi Marekani kuwa sehemu ya hili shirikisho la kimataifa. Na unajua walidhani ya kwamba na Wamarekani wenyewe hawakuwa tayari kujiunga na hii jumuiya ya kimataifa. Na mara akapatwa na shambulio la moyo, hakuweza kufanya chochote. Na hivyo akawa kusema kwamba mke wake akawa kama vile rais wa kwanza wa Marekani. Na hivyo wakawa wanaongea juu ya jinsi ambavyo Hitler huyu alikuwa anatawala na anajaribu kushinda katika sehemu za Ulaya. Alikuwa ametamka hivi ya kwamba tutatawala kwa miaka 1000. Daima huwa nashangaa kama Woodrow Wilson hakupata shinikizo au kupata shambulio la moyo, kama angeweza kushawishi Marekani kuingia katika jumuiya ya kimataifa. Najiuliza kama angekuwa na nafasi tena kwa ajili ya Hitler kuinuka, kama kweli Woodrow Wilson hangepigwa na tatizo hilo la shinikizo au shambulio la moyo. Wengi wanasema leo, wanasema ndio nakusikia kile unachosema. Unasema ni mwili wangu, nitafanya na mwili wangu ninachotaka. Lakini ngoja nikuulize, unapougua ni swala linalohusiana na sasa na familia. Hakuna mtu ambaye ni kisiwa. Sisi sote tunahusiana kila mmoja na mwingine, na ndio maana tunazungumzia hile. Tunataka watu wawe huru, huru katika afya, huru katika jamii na huru katika dunia. Hivyo sasa hebu tuzungumzie linda moyo wako. Hebu angalia, moyo wako unaanza kudunda na katika majuma 6 ukiwa katika tumbo la mama yako, na kwa namna yoyote halikomi hilo zoezi, halikomi mpaka unapokufa.
Mishipa inayotembea kama kilomita 60,000 zinazozunguka katika mwili wako, zinazungusha damu kwa ajili ya kufikisha damu katika tishu mpaka sehemu zote za mwili, pale ambapo oksijeni inaingia na kwenda katika sehemu zote za mwili.
But on Africa, you know, back in the 1950s, they
Lakini katika miaka 1950 walifanya utafiti wa namna ambavyo ugonjwa huu wa shinikizo la damu unaenea duniani, na hasa miaka ya 50 walikuja Kenya, walikosa kupata matatizo ya moyo katika miaka 1950. Lakini sasa ni swala tofauti. Leo ni jambo tofauti kabisa.
30% of people suffering from hypertension.
Tuna takriban asilimia 30 ya watu ambao wanahangaishwa na shinikizo la damu, na tena inaonyesha kwamba asilimia zaidi ya 60 wanapata tatizo linaloashiria kwamba watakuwa na shinikizo la damu. Na unajua magonjwa ya moyo ni pale ambapo mishipa ya damu inapoanza kufunga. Hebu nikuulize, hivi hili linatokana na nini? Je, ni swala la kinasaba, vinasaba? Si sahihi sana kusema kwamba inatokana na vinasaba. Kama akikwambia hivyo, muulize kama kweli wamegundua kinasaba kwa ajili ya ugonjwa ya moyo. Kwa kweli, kama kuna lolote ambalo tumerithi ni mtindo wa maisha. Daima ninasema usiwalaumu wazazi wako kwa sababu ya hali yako ya moyo. Ni kweli bustani ya Edeni inatuambia mengi juu ya tatizo la dhambi. Lakini unajua Adamu alilaumu mwanamke, mwanamke naye shetani alimlaumu nyoka. Lakini wale mnaojua mnaelewa. Hivi ni zipi zilizo dalili za kwanza za shinikizo la moyo? Dalili za awali za shinikizo la moyo. Hebu tafadhali angalia. Hata kabla sijamaliza masomo yangu ya udaktari, hakuna namna unaweza kutenga hii hali ya maumivu ya moyo ya kifua na hivi. Lakini ishara au dalili ya kwanza ni ipi?
It's if you are inactive.
Ni pale ambapo unashindwa kuwa kushughulika, unakuwa na lishe dhaifu, unakuwa na msongo, unakuwa na uzito kupita kiasi, unavuta sigara na kutumia vileo. Ninaweza kukuhakikishia kwamba ndani ya mwili wako unaiandaa hali ya kuwa na magonjwa ya moyo tayari. Rafiki yangu ambaye mtangulizi katika kurejesha hali za matatizo ya moyo na kuwafanya kuwa na afya njema, alichukua kundi la wagonjwa wa moyo wenye matatizo ya magonjwa ya moyo, wale ambao walikuwa na magonjwa ya moyo na walikuwa na lehemu kwa hali ya juu, akawaleta na kuwapatia lishe, akawanyima sukari na vyakula vinavyotokana na nyama.
49 cardiac events, meaning a stroke, chest pain,
Na katika miaka 8 kabla ya alipobadilisha lishe,
the cholesterol levels
mara ile lehemu ikapungua katika miili yao. Majuma machache
no symptoms at all.
hawakuwa hata na dalili zozote. Na unajua, akawafuatilia miaka 11 baada ya hapo, hawakuwa na shambulio lolote la moyo, kwa kubadilisha tu lishe yao kutoka katika vyakula vya nyama na kutumia vyakula vya mboga mboga.
Angiogram. We inject people with a dye.
Hivi kawaida kuna hali ya kuchoma sindano ambayo ina dawa ile inasaidia kuangalia kurejesha hali ya mtiririko mzuri katika mshipa. Na hili mara nyingi linapofunga katika huu mshipa wa ateri ndipo ambapo lile shinikizo au shambulio la moyo linapoonekana.
Cambridge Hospital, it's called Papworth.
Hebu nikuambie kile ambacho kilitokea miezi 6 katika hospitali ya Cambridge. Na nilitumia kila siku nikifanya upasuaji wa mioyo mitatu. Nilipowajia Nilipoonyesha kilivyokuwa kabla na baada, wakasema Chidi, umefaulu, umefaulu katika kufanya upasuaji.
Well done. Great operation. This was not an operation.
Lakini huu haukuwa upasuaji.
And the after.
Hii ilikuwa ni hali ya kabla na baada ya watu kubadilisha lishe yao.
Let me ask you, what would you have somebody like me open up your chest, stop your heart, take out some arteries, replace physiotherapy for several months?
Ungewezaje, ungeona nini pale ambapo ungechukua mtu kama mimi ukafungua moyo
People would just rather change their diet.
ambao ungewekwa wazi na kuangaliwa na madaktari, pale ambapo ungefunguliwa kama moyo wangu huu na kuonwa na jinsi ambavyo ninatumia lishe iliyo sahihi, ungesema basi huyu ametumia tiba nzuri sana kwa ajili ya moyo wake. Ni kwa sababu kwa njia ya lishe peke yake. Hebu angalia, kuna utafiti mzuri sana.
To how they actually
Ni kufanya mishipa ya ateri irudi pale ilipopaswa kuwa.
famous war, the Vietnam War.
Kulikuwa na vita maarufu ya Vietnam.
Soldiers was 19.
Watu wa askari kwa wastani walikuwa na miaka 19.
And they were brought back to America.
Walipouawa na kuletwa wa kurejeshwa Marekani, hawa waliokuwa askari waliopambana katika vita, wote waliokuwa na mioyo iliyokuwa na matatizo
Start to have
walikuwa na matatizo hayo katika
we're giving them to eat.
kwa sababu ya kile ambacho tunawapatia. Vile vile ndivyo ilivyokuwa kwa hawa askari wa umri wa miaka 19 kwa wastani wao, waliporejeshwa mili yao ilipochunguzwa ilikutwa na walikuwa na matatizo ya mioyo.
Globally, a third of people have high
Na unajua katika Uingereza ni kama 1 ya 3 wana shinikizo la damu. Na unajua hiyo pressure ya juu ambayo shinikizo la juu ni 120 na chini ni 80.
Do not believe them when that is not true. It should be maximum
Ukweli ni kwamba si swala la umri, inapaswa maishani mwako, katika maisha yako yote inabidi pressure au shinikizo la juu liwe 120 na la chini liwe 80.
will tell you
Ukienda kwa daktari, daktari watakwambia 95% ya shinikizo la damu ni la muhimu. Hii inamaanisha nini? Hebu nikwambie siri juu ya madaktari.
don't understand something,
Kama hatuelewi jambo fulani, tunakipatia jina refu na kinasikika kuwa cha muhimu sana.
a long name sound important. Hypertension, what they
Wanaposema juu ya shinikizo la muhimu ambalo ni la damu, inamaanisha ya kwamba hatujui kwa hakika kile ambacho kinatokana na ile hali ya shinikizo la damu. Lakini nikwambie vitu ambavyo vinasababisha kwa kiwango kikubwa hili shinikizo la damu. Historia ya kifamilia ya shinikizo la damu. Ikiwa wewe ni chimbuko lako la maisha unatokana na Afrika walioko Karibia, au mwanamume mwanamke ambaye anafika katika kiwango cha kukomea utu uzima na mambo yanayohusiana na mtindo wa maisha. Tunajua hizi.
doesn't take a genius to understand that
Haihitaji mtaalamu wa akili isiyo ya kawaida kugundua hili juu ya sababu zinazopelekea katika shinikizo la damu.
heart disease and high blood pressure.
Kuna mambo ambayo yanaongoza, yanasababisha hiyo hali ya shinikizo la damu.
Multiply your risk. So if you smoke,
Ukweli ni kwamba haya mambo yanayotokana na uvutaji, matumizi ya vileo yanaongeza uwezekano kwa kiwango kikubwa zaidi. Lakini hebu turejee katika haya mambo ya msingi.
hypertension, we've dealt
Historia ya kifamilia ya shinikizo la damu. Ikiwa baba yangu na mama yangu walikuwa na hivyo, tunajifunza, tunaambiwa kwamba inakuwa hivyo, lakini sio hivyo. Mtindo wa maisha ambao ndio unasababisha afya yako iwe vile inavyopaswa. Habari gani juu ya chimbuko la au asili ya watu wa Karibia ambao ni wa Afrika, yani Waafrika waliohamia visiwa vya Caribbean?
higher blood pressure than everybody else.
Kwa nini iwe kwamba Waafrika wanaweza kuwa na shinikizo la damu lililo juu kuliko wengine? Ili haionekani kuwa sawa.
Harder life. Well, no, that's not
Wengine wanasema kwa sababu tulikuwa na maisha magumu, lakini jibu ni sahihi, ni sahili kabisa. Sababu ni kwamba tunatoka katika mazingira yenye joto, na ndio maana ngozi zetu ni nyeusi. Na ndio kwa sababu miili yetu inaweza kushikilia chumvi zaidi, na hivyo pale chumvi inapokaa maji yanashikiliwa zaidi.
Our bodies hold water follows. And then we have a wonderful Western diet which is riddled with salt.
Na tunapofikia sehemu Za magharibi ambapo vyakula vyake vimeshehenishwa chumvi, basi tunaweza kuwa na shinikizo la damu ambalo liko juu zaidi. Tukipunguza chumvi, basi inakuwa salama zaidi.
Having higher blood pressure.
Kwa nini wanaume wana shinikizo la damu lililo juu zaidi?
With women, isn't that the answer?
Kwa sababu unasema kwamba wanaume inabidi waishi na wanawake, ndio jibu? La, hapana, hapana. Jibu halisi ni kwamba ni kwa sababu wanawake wana kile kichocheo ambacho kinaweka ulinganifu katika mwili yao juu ya hili shinikizo, na baada ya kufikia kile kiwango cha menopause, yani baada ya kupita wakati wa kuweza kuzaa, basi kile kichocheo kinapungua na hivyo shinikizo lao linakwenda juu zaidi. Hivyo maji kwa hakika ni namna moja iliyo bora zaidi ya kutuliza shinikizo la damu. Au wangapi ambao mnapenda kuogelea? Tunasema katika bara la Afrika
In middle distance running, right? We do. We win all. It's rare that an African doesn't win a middle distance or a long distance race.
Tunajua ni mara chache Mwafrika hashindi katika mbio.
Swimmer coming from the continent of
Ni mara chache kumuona Mwafrika akishinda katika mashindano ya kuogelea. Hebu fikiria ukijaribu kuogelea katika kisima cha au
Imagine how hard it would be.
mahali pa kuogelea, maji yakiwa yamejazwa kwa asali. Ungechoka kwa sababu maji au ute ambao ungekuwa pale ungekuwa mzito sana.
The thicker your blood becomes,
Jinsi ambavyo damu inakuwa nzito zaidi, ndivyo ambavyo moyo unakuwa na kazi ngumu zaidi ya kuisukuma ile damu. Ni kwa sababu gani damu inakuwa nzito zaidi? Ni kwa sababu ya upungufu wa maji katika damu. Unapokunywa maji kwa wingi, unashusha shinikizo la damu. Naam. Na sasa shinikizo la damu linatamkwa kama ugonjwa, na kwa kweli linapozungumzwa ninaona kama ni ishara ya kutuonya.
Under the hood that are getting worse. So things
Wakati shinikizo la damu linapokwenda juu, inakwenda na pamoja na saratani, matatizo ya Alzheimer, tatizo la fadhaa na hali ya sonona, na pia pamoja na matatizo ya mfumo wa chakula.
that's going to be caused
Hivyo vina, kwa sababu
caused by stress and those
kwa kawaida haya yote yakifanyika, yakiwepo katika mwili, yanaweza kuchangia katika hali ya shinikizo.
Let me show you this picture just to give you an example.
Ngoja nikupatie kielelezo kwa taswira hii.
Of my first car.
Hii ni taswira ya gari langu la kwanza. Bado liliko vizuri. Hilo sio gari halisi. Gari langu lilikuwa baya kuliko hili.
I could get
Nilitafuta fedha yote niliyokuwa nayo kuipata gari hii, na nilipoipata
enough money for petrol.
sikuwa na fedha ya kununulia petroli. Hiyo ilikuwa fedha yote niliyokuwa nayo. Hivyo nilipoanza kuiendesha gari hii, na halafu taa za kuniashiria kwamba sina fedha au kulikuwa na hali fulani isiyo nzuri ya injini, sikuwa na fedha ya kulikarabati.
Lights were going off.
Hivyo siku moja gari likasimama siku moja, na ikawa vigumu sana kwangu kulikarabati.
That something worse is coming down the line.
Kwa namna hiyo hiyo basi, shinikizo la moyo linapokuwa likiongezeka, inakuwa vigumu sana kuweza kukarabati mwili kwa sababu unakuwa kama umechelewa tayari. Ellen White anasema ugonjwa ni jitihada ya asili ya kuweka mazingira katika mfumo kutokana na uharibikaji wa kanuni za afya.
You've done wrong.
Hii ni jambo ambalo hali hii ya shinikizo la damu ni hali inayokuambia kile ambacho tayari kimeharibiwa.
Need high blood pressure. Let me explain what I mean.
Sasa tunaposema ya kwamba unahitaji shinikizo la damu, ninamaanisha nini? Viungo vyetu vyote vinahitaji kiwango cha damu kila siku, kila saa.
Those arteries get narrower.
Sasa kama mishipa ile inakuwa inanyimwa nafasi ya damu kupita, inabanwa,
So how do you get the same amount of
unawezaje kupata kiwango kile kile cha damu kupitia katika mishipa iliyo miembamba.
The only way to do that
Kwa namna ya pekee lazima usukume kwa bidii zaidi. Unahitaji shinikizo lililo juu zaidi kidogo ili kusukuma ile damu.
to remove that plaque.
Hivyo unapoweza kuondoa utando ulio ndani ya mshipa, unaruhusu huo msukumo kuwa mrahisi zaidi.
And that is done
Hivyo lishe ya mimea inapunguza shinikizo kwa namna ya pekee.
recommend the most are greens, the dark.
Hivyo ninaweza kupendekeza kwako ya kwamba mboga mboga ambazo zina rangi ya kijani kilichokolea zaidi ni bora zaidi,
Ingredient in them called nitric oxide.
kwa sababu kinatoa hiyo hewa au no, hiyo sehemu ya muhimu inaitwa nitric oxide.
Nobody's ever heard of the drug Viagra.
Hakuna ambaye amesikia habari ya Viagra.
Erectile dysfunction.
Hii ni kidonge na dawa inayotumika kwa ajili ya kusaidia wanaume kuwa na nguvu za kiume. Na hivyo
And allow you
mboga mboga hizi zinakusaidia kufanya nguvu ya mwili iwe sawa.
Dr. Chidi, yeah, I do want to get healthy. I do want to lower my blood
Daktari Chidi, nataka kuwa na afya, lakini usinipe chakula cha sungura. Na kitu kimoja
Viagra.
juu ya sungura ni kwamba hawahitaji Viagra. Nadhani hilo likutoshe kuelewa maana yangu.
And for the men in the audience and even your wives or everything, please listen.
Lakini hebu sikiliza wanaume na wanawake.
Episode of erectile dysfunction, one episode.
Unapopatwa na tatizo moja la kushindwa kuwa na nguvu za kiume,
Heart attack increases
uwezekano wa kuwa na shinikizo la damu unaongezeka 1 juu ya 4. Yani ukiwa
erectile dysfunction, 25% chance.
na tatizo la kushindwa kuwa na nguvu za kiume mara moja au katika tukio moja, linakupelekea
Go for reversing that disease
kupelekea katika hali ya kuwa na shinikizo la damu katika miaka michache ijayo.
can't talk about
Hivyo rudi katika kanuni, usikimbilie vidonge katika hali kama hiyo.
And the truth should exercise, but do the best
Tunazungumzia ni muhimu kwamba ufanye mazoezi. Fanya mazoezi ambayo ni bora kabisa, ambayo unayafurahia zaidi. Napenda kusema hivi ya kwamba kama una shinikizo la juu la damu, haikupasi kufanya mazoezi ambayo ni ya nguvu sana, yanayotumia uzito mkubwa sana,
If you do too much
kwa sababu ukifanya mazoezi kuliko jinsi mwili wako unavyoweza, ndivyo unavyozidi kujihatarisha. Lakini kwa kufanya kwa hatua, ndivyo unavyoweza kuweka sawa shinikizo lako mahali pake.
very wise man,
Huyu mtu alikuwa mwenye hekima sana. Sulemani aliposema hivi katika Mithali 4:23 akisema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima.
Ladies and gentlemen, let me tell you
Kaka zangu na dada, hii kauli ni ya msingi sana, ni kauli ya msingi sana, kwa sababu
issues out of your heart,
kile kinachotoka ndani ya moyo wako ni damu. Naye anatuambia pale ya kwamba kile kinachotoka mioyoni mwetu ni uhai, ni uzima. Unajua, hatukujua mpaka miaka 1624 wakati William Harvey alipogundua kazi ya damu.
Stuff that came out of the heart
Kile kilichotoka katika moyo, aligundua kwamba kinatoa uhai katika tishu na chembe hai.
gives life to the centuries, but we didn't
Watu walikuwa wanakufa kwa sababu ya kukosa damu na hawakujua kwa hakika maana halisi ya damu ni nini. Lakini Sulemani alikuwa ameshatuambia kabla ya hapo juu ya kazi ya damu.
Guard your heart,
Linda moyo wako, anasema kuwa kuliko yote yule ndaye, kwa maana ndiko kuzitokako chemchemi za uzima.
for out of it flows.
Anachotuambia kwa kweli ni kwamba mambo yatokayo katika maisha yetu hayatoki kwa majirani, hayatoki kwa wenzi wetu, hayatoki kazini mwetu, yanatoka mioyoni mwetu kabisa.
Oh yes, I may be surrounded by stresses.
Ndio, naweza kuzungukwa na vitu vinavyoweza kusababisha msongo, naweza kuzungukwa na watu wawezao kuniumiza, lakini
Determination as to whether it affects my body, my mind,
kusudio au kuamua kwamba kitaniathiri moyo wangu ni uamuzi wangu mwenyewe.
from my own heart.
Hilo linatoka katika moyo wangu mwenyewe. Hivyo kama kweli unataka kulinda moyo wako, Ni kweli kwamba unaweza kuwa na mtindo wa maisha mzuri na mambo baadaye tutakayozungumzia ya shinikizo na hali fulani ya sonona, lakini kwa kweli kama unataka kulinda moyo wako, ile ambacho unapaswa kufanya ni hili: chukua muda kusamehe, kuelewa, kuachilia mambo ambayo yanasababisha msongo kuliko jinsi tunavyoweza kuyabeba. Tutaliongelea kwa undani zaidi katika juma hili.
I'm going to be doing actually consultations this week.
Kwa kweli nikwambie, nitakuwa na nafasi ya kushauri watu hapa kati ya saa 8 na saa 10 jioni, na watakuja kwa ajili ya kupata ushauri kwangu kwa hali ya afya. Wengine mnaweza mkawa mbali, lakini unaweza kunipata katika mawasiliano ambayo yanawekwa katika kiambaza hapa, na hivyo tunaweza tukawasiliana katika haya.
The delightful Sister
Hivyo kesho mtakuwa na Mama Ernestine Finley. Nitakuona baada ya hapo. Barikiwa sana.